Imekuwa ni sababu. Kwa mfano labda unafanya kazi kwenye ofisi, kuna mtu mmoja unasema, yaani huyu ndo adui yangu huyu, yaani huyu ndio mnoko wangu huyu, huyu balaa huyu. Unaweza ukafanya maombi ya hatari ya hatari, yeye mwenyewe akakwambia siri, una habari, kuna moja mbili tatu, akikwambia anashtuka, aya, hivi nimekwambiaje? Ameshatoa siri. Ni kitu gani kimekuwa kizuizi? Ndio maana Mungu anachofanya kizuizi na mwenye kizuizi wote wanaharibiwa. Sema amina. Wote wanakuwa hawana nguvu. Ndio maana Yesu alipofufuka, maandiko anasema wale walinzi, maandiko anasema walienda kwa wakuu kupeleka habari, jamani, aisee, ni kweli Yesu amefufuka. Yaliyotokea ni haya, tujikuta ni kama wako, hatukujua kinachoendelea, ila walimuona malaika na wao. Wale wakuu wakaambia walinzi, sikilizeni, tunawapa pesa. Watu wakiwauliza waambie wanafunzi wamemuiba. Maandiko yanasema wakapewa pesa nyingi nyingi sana, wakapewa pesa nyingi ili waseme uongo, waseme wamemuiba. Lakini kumbe Yesu amefanyaje? Amefufuka. Sema kutumwa na Yesu. Vitu vyako vinapofufuka, vinapotokea kwako, Mungu pia anataka kutume. Anataka akutume, anataka akutumie. Nyosha mkono kusema, Bwana Yesu, unitumie, unitumie, unifanye upendavyo. Wewe utakubali?
Ndio.
Utakubali?
Ndio.
Utakubali akufanye apendavyo?
Yes. Ndio.
Hakuna kazi ngumu kwa Mungu. Yaani Mungu akufinyange. Nenda kamuulize Yeremia. Maandiko yanasema Yeremia alikuwa nani?
Mfinyanzi.
Mfinyanzi tena. Yeremia alikuwa nabii. Sema tena amina. Alikuwa nani?
Nabii.
Alikuwa nabii. Maandiko yanasema kuna mahali Mungu alikuwa anamtuma, akienda anakula vibao, anafungwa, wanamweka kama pale mlangoni pale, wanamfungia pale. Alafu watu tunamwona nabii amefungwa pale. Aibu, aibu sio aibu. Siku moja Yeremia akasema, mambo gani tena haya? Ni kweli kabisa Mungu kabisa, wewe ndio umenituma, nimetabiri. Halafu wakuu wamenikamata wamenifunga hapa kweli. Yeremia anaumia moyoni, alafu anasema hivi, kuanzia leo sitabiri tena. Ukinituma Mungu. Sitabiri tena, sitaki tena. Na anasema hataki tena. Maandiko anasema Mungu analeta unabii tena. Yeremia anajikaza hataki. Maandiko anasema ndipo atasikia kama moto wakao ndani ya mifupa, anashindwa kustahimili, anajikuta ametabiri tena. Sema tena amen. Ndio maana unaposema akufanyi kama apendavyo, sio kazi nyepesi unaofikiria. Kuna wakati akwambia amka saa 8 uombe. Vipi hapo? Usingizi ndio mtamu. Zito. Amka uombe. Angalia tu kwa hali ya kawaida, hata mtu akikupigia saa 8, saa 7, simu inaita, hata macho ufungui macho. Ni mkono tu unapapasa simu ilipo, unabonyeza pale, una mute pale, ufungui macho. Nani tena huyu? Unabonyeza pale. Usingizi unaenda, hata uangalie. Sasa unasema akufinyange, akufanye kama apendavyo. Ndio maana Paulo anasema mimi niliye mtumwa, mimi niliye mfungwa. Utumishi ni ufungwa. Utumishi ni Maana kufufuka kwa Yesu ni ili akutume na ukubali kutumwa. Sema tena amen. Ndio maana angalia, kuna wakati labda unafurahia upako. Labda mtumishi anaombea mtu, unaona anapona, unasema natamani wa upako huu. Ndugu wewe, tamani na yale aliyopitia pia uyapitie, maana alipoyapitia ndipo alipokamilishwa hayo. Sema tena amen. Sema tena amina. Unajua alipita wapi mpaka akafikia hayo? Sema tena amina kwa Bwana. Alipita wapi? Kuna mahali alipita, kuna mahali alivumilia, kuna mahali alikubali kuwa mtumwa, kuna mahali alikubali kuwa mtii, kuna mahali alikubali kudharaulika. Kudharaulika. Akadharaulika. Ndio maana sikiliza, wakati nakuja huku hapa, wale wa kwanza wanajua akina nani pale, wanaelewa. Kama watu walikuwa wengi, walikuwa ni watatu. Wane. Huyo jamaa huyo hapo na huyo hapo na mama hapa. Watatu tu, si watatu si wane wale. Nakuja hapa hakuna mtu. Alafu natokea mjini mwanangu. Angalia jinsi ambavyo Mungu anakujaribu akuone wewe ni mtii. Angalia akisema huwezi kuamini, mimi huku nilikuwa nakuona porini kabisa. Maana natokea Tabata. Nasali kanisa ambalo nikitoka hapa lami hapa. Alafu naambiwa nenda wapi? Pugu. Mbaya zaidi hakuna watu. Wewe unajisikiaje? Utii. Nikawa mtii. Ngoja niende. Nilipokuja breki ya kwanza nikaenda kwa mtumishi hapa, amelala hapa, mwamshe. Mtumishi vipi baba? Kuna ushuhuda hapa. Kwa zoo. Nikaenda kwa sababu tulikuwa naye kule akahamia huku, nikaenda kumtafuta kule, nikamtembelea. I say, mpo. Nikamtafuta nikaongea naye. Kuna sehemu nyingine wanasali. Roho Bwana akaniambia, ndugu, maadamu umekuwa mtii, nitakuletea watu. Wewe kuwa mtii, nitakuletea. Vumilia. Sema vumilia. Mwingine hapa angekuwa kama Yona. Yona anaambiwa nenda Ninawi, analipa nauli Tarshishi. Usinizingue Mungu. Ninawi mimi siendi. Sema amina. Unaona mambo hayo? Nikakubali nikaja hapa. Na hata kipindi hicho hata sina hata gari. Napanda magari karibia matatu, pikipiki kila siku mwanangu. Lazima nitumie masaa mawili mpaka kufika hapa. Mawili. Nikawa mvumilivu. Ndio maana Mungu anapokuita kuna mahali atakupitisha ili anakuangalia, ili akuamini. Sema tena amen. Sema tena amina. Anakupitisha hapa, anakupitisha hapa, anakupeleka pale. Ndio maana angalia, kwa sababu ya utii wangu leo hii uko hapa kwa jina la Yesu. Sio kazi nyepesi, unajua? Sio kazi nyepesi. Na ndio maana mpaka Mungu anakuamini anasema sasa mwanangu nakupa watu. Halafu watu wenyewe kila mmoja amelelewa malezi yake. Unaona? Yaani kila mmoja hapa kuna mahali alipotoka. Halafu wewe ndio unakuwa mchungaji. Ndio maana mchungaji anamjua kondoo wake. Anajua huyu mpole, huyu mkorofi, kweli sio kweli? Lakini wote anaondoka nao mdogo mdogo. Sema tena amina. Huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Hiyo ndio kazi ya mchungaji. Ndio maana mchungaji lazima uwe na hekima. Sema hekima. Ukiwa kiongozi kuwa na hekima. Kama hauna hekima utawafukuza wote. Usinizingue. Toka. Siyakuleta hapa. Vipi hapo? Mungu akupe hekima kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akupe hekima. Ndio maana sikiliza, kati ya vitu Sulemani aliomba, yeye aliomba hekima. Aliomba hekima kwa sababu alikuwa anaongoza watu.
Timotheo kijana anamwambia Timotheo, mwanangu, wewe ni kiongozi, ni mchungaji. Mzee umuonye kama baba na kijana umuonye kama nani? Kama ndugu. Unaona mambo hayo? Hausemi tu, hapana. Wewe umeaminiwa tu, umepewa dhamana. Ni neema tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yote ni utii. Angalia, Yona akaambiwa nenda Ninawi. Ndio maana lazima Yesu amefufuka ili wewe akutume ukawafanye watu kwa wanafunzi wake.
Yes.
Yona anaambiwa nenda Ninawi, ukaseme na watu wangu, ukawaambie watubu watu wangu, maana Mungu anawapenda, Mungu anakupenda na kuwazia mema.
Yes.
Nenda Yona mtumishi wangu. Yona akasema, mimi niende Ninawi? Mimi huyu hata kama ni mtumishi, Ninawi siendi. Wale watu nawajua, siendi. Angalia, Yona akapanda nini? Merikebu inayokwenda wapi? Tarshishi. Ameambiwa nenda huku, akaenda huku. Maandiko anasema ajiepushe na uso wa nani? Uso. Kuna watu mko hapa mnajiepusha na uso wa Mungu. Mkiambiwa nenda hivi hamwendi hivi, mnaenda hivi. Maandiko anasema amepanda merikebu. Maandiko anasema Mungu anamwangalia, anasema wewe Yona hunijui, naona hunijui. Ndio maana unaweza ukasababisha mabaya yakawapata watu kwa ajili yako. Na mdomo uwe macho ya watu wasio na macho. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Sema tena amen. Angalia, Yona anakimbia, Mungu anatuma dhoruba kwenye bahari. Maandiko anasema ile bahari ikachafuka, ikachafuka. Maandiko anasema wafanyabiashara walipata hasara kwa sababu ya Yona. Kwa mfano, Mungu anaweka kitu ndani yako kimsaidie mtu, wewe hutaki, yule mtu akapata hasara, na hiyo hasara umesababisha wewe. Sema tena amina kwa Bwana. Sema tena amen. Angalia Yona, dhoruba inatokea, watu wanapata hasara, manahodha wanatupa mizigo nje, labda uzito ni mkubwa, meli inazidi kuyumba tu. Jamaa alipogundua yeye ndio sababu, akajificha chini ya sheti. Mtumishi huyu likajificha chini ya nini? Ya sheti, likatulia pale kimya. Wanapata hasara, limenyamaza. Maandiko yanasema nahodha anazunguka, watu wanalia, wanasema tumeangamia, tunakufa, tusaidie Mungu. Kila mmoja aliomba kwa lugha yake, alimwomba Mungu wake, maana inazama, inazama meli. Angalia, maandiko yanasema nahodha akamwambia, wewe vipi? Wewe mbona huombi? Mbona huna mashaka ndani yako? Kulikoni? Maandiko yanasema wakamuuliza, wewe ni nani? Kazi yako ni nini? Akasema mimi ni Mwebrania, mimi namcha Mungu. Wakaogopa, wakasema bila shaka haya yote huyu hapo atakuwa ni huyu, tuambie vipi, imetokea nini? Akawaambia, wakashtuka, wakamuuliza, sasa tufanyeje ili bahari itulie? Akawaambia, nikamateni mnitupe baharini. Wakati unapofika, kama kuna mtu anasababisha watu wanaharibikiwa, tutamkamata, tutamtoa baharini. Sema tena amen. Sema tena amina. Ndugu sikiliza, hizo nyakati zipo. Zipo. Yona alikamatwa akatupwa wapi? Baharini. Maandiko yanasema bahari ikatulia. Samaki ameandaliwa akameza Yona. Yona akaomba toba. Kuna mtu mwingine ni mpaka apite mahali pagumu ili aombe toba. Ninatangaza wewe ambaye unaonywa mara nyingi, unashupaza shingo, upite kwenye mahali pagumu ili uombe toba ya kweli. Sema amina. Amina ziko chache. Amina ziko chache hapo. Yaani mwenye shingo ngumu anayeshupaza shingo apite mahali pagumu kama Yona ili aombe toba, samaki amtapike. Sema tena amen. Sema tena amina.
Amen.
Na ndio maana alipoomba Ilifunguliwa. Sema tena amen. Lazima ukubali kutumwa. Anasemaje?
Mathayo 28 na mstari wa 15 nitasoma.
8.
Basi wakizitoa zile fedha.
Mathayo 28.
Mathayo 28 mstari wa 18. Yesu akaja kwao
Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia,
akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
nimepewa mamlaka yote mbinguni na endelea.
Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi,
Enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi,
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Angalia, Yesu alipofufuka alifufuka na mamlaka, na yale mamlaka amekupatia wewe, na lengo la mamlaka hayo uwafanye mataifa kuwa wanafunzi. Ninatangaza mchana wa leo, hiyo mamlaka uipokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninasema pokea mamlaka kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea mamlaka kwa jina la Yesu. Pokea neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amina kwa Bwana.
Amina.
Uwafanye mataifa kuwa wanafunzi. Hebu nyosha mikono yako hivi. Hakuna kitu kizuri kama hicho. Nyosha mkono, sema ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Sema tena ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Unipe mamlaka.
Unipe mamlaka.
Unipe mamlaka katika jina la Yesu.
Unipe mamlaka katika jina la Yesu.
Unipe uwezo.
Unipe uwezo.
Unipe uwezo katika jina la Yesu.
Unipe uwezo katika jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi. Sikiliza. Mamlaka anapewa mtu jasiri. Kama sio jasiri, huwezi kuwa na mamlaka. Anasema nimewapa amri ya ukanyaga nyoka na nge, lakini bado unaogopa. Na Mungu amekupa mamlaka. Na anaposema nyoka anamaanisha shetani. Unao mamlaka juu yake. Anaposema nge anamaanisha mapepo na nguvu zote, mamlaka unayo. Ndio maana usiogope kuachilia mamlaka yako. Sema tena amina. Usiogope. Mungu amekuamini, anaona unaweza kabisa. Sema tena amen. Watapokea nini? Vipawa. Watapokea karama. Nisomee kitabu kile cha Luka 22 na mstari wa 19. Luka 22.
Luka 22 na mstari wa 19 unasema, akatwaa mkate,
Akatwaa mkate, akashukuru.
akashukuru, akaumega, akawapa,
Angalia, akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa.
akasema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu,
Akasema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu.
fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fanyeni hivi kwa ukumbusho. Sikiliza, hapa kuna ufunuo. Wakati huo watu waandae sasa ile meza ya Bwana. Angalia, Yesu wakati anatoa ule mkate alikuwa anampatia mtu mmoja mmoja. Kila mtu alimpatia nini? Kipande, si ndio? Sikiliza, katika ulimwengu wa roho au kwenye ufunuo, ule mkate alikuwa anawapatia huduma. Wewe sehemu yako ni hii, wewe kitu chako ni hiki, wewe sehemu yako ni hii, wewe sehemu yako ni hii, wewe chukua hiki, wewe chukua hii hapa. Ndio maana utakaposhiriki huo mkate, sio tu tunashiriki kama desturi, kuna kitu kinaachiliwa kwako, kuna kitu unakipokea. Sema amina kwa Bwana.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Kuna kitu unakipokea, kuna huduma unapokea, kuna karama unapokea, kuna huduma unapokea. Maandiko yanasema hivyo ndio kusema kwamba alipopaa aliteka mateka akawapatia wanadamu.
Aliwafanya wengine kuwa mitume, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa walimu, wengine kuwa wachungaji, wengine kuwa wainjilisti. Sema tena amina. Alipopaa aliteka mateka. Ndio maana utakapokuwa unakula wewe mkate, unapewa kitu ndani yako. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amina. Utakapokuwa unakunywa damu yake, unapewa damu nyingine ndani yako. Unatenganishwa na damu za ukoo wenu, unatenganishwa na damu ya baba yako. Sema tena amen.
Amina.
Zile asili za kwenu unatenganishwa nazo. Maandiko yanasema wote waliompokea Yesu aliwapa uwezo wa kufanyaje?
Wafanyika kuwa wana.
Kufanyika watoto wake. Aliwapa uwezo kufanyika watoto wake. Kwa hiyo utakaposhiriki huo mkate, ona kwamba kuna sehemu unapewa. Sema amina.
Amina.
Kuna kitu kinakwenda kufanyika. Anasema alipoubariki mkate akawapatia, macho yao yalifunguka. Wengine utakaposhiriki mkate, macho yako yatafunguka. Sema amina.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Biashara yako itafunguka, shauku yako itarudi tena,